Ninaamini sana kwamba siku zote unaweza utakaa kiongozi huyu ili utekeleze majukumu yako ipasavyo, wewe za mkuu wa idara ama mkurugenzi, ni kwamba lazima kuna watu wataona uko sawa, kuna watu wataona hauko sawa. Hata ukienda ofisini kwako utakutana na hicho kitu. Sasa tunachosema mara zote ni kwamba tufanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri sana jitahidi mara zote kumuona kiongozi anayetoka ni sawa na anayeingia pia ni sawa na atakaye kuja pia ni sawa, kwa sababu kiongozi una wajibu wa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Sasa mtu anaweza akasema amekuja mkurugenzi mpya, sasa maisha yangu yatakuwa bora au maisha yangu yatakuwa, hii sio sahihi. Kiongozi anatakiwa afuate sheria, kanuni na nini na taratibu. Hizi ndio zitakazo kufanya uwe bora, yani umuone kiongozi wako ni bora ama sio bora. Tukifuata wote sheria, kanuni na taratibu, siku zote hutakuwa na mashaka na nani aliyoko kwenye uongozi au kwenye madaraka, kwa sababu siku zote kiongozi anawajibika kufuata sheria, kanuni na taratibu na kutenda haki. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutaendelea kuyafanya. Kikubwa kuliko vyote ninachoomba ushirikiano wenu, lakini cha mwisho ninachoomba kutoka kwenu wote ni kwamba kwenye maisha hakuna mtu ambaye yuko sahihi 100%. Kila mtu huwa na mapungufu ya hapa na pale, na uoga ni mbaya sana akijaga ukiwa na kiongozi akakufahamu. Tuna tabia binadamu kusema fulani hawezi kufanya hii kazi, mimi namjua. Lakini ninapokuja mtu kama mpya kama mimi, basi ni wajibu wa yule ambaye ulikuwa unasema kana huwezi kufanya kitu fulani kujitahidi kufanya ili mimi nipate picha mpya kwamba huyu mtu anaweza. Yani anza upya maisha. Kwanza upya maisha kwenye utumishi kuna njia mbili. Moja, unapohamia sehemu mpya unaweza ukaanza upya, alafu mtu anasema yule jamaa mnafanya kazi vipi? Yule jamaa mtu mzuri sana. Wapi? Mimi namjua yule. Kumbe umeanza upya. Lakini pia unapokuja kiongozi wenu kama mimi, una nafasi pia ya kuanza upya ili uanze. Kwa mimi kubaliana na huyu, hata niambia chochote kuhusu mtu yoyote, wala tabia yoyote, wala utolo wa yoyote, wala uvivu wa yoyote, wala wizi wa yoyote, hata niambia, ataniacha nisome mimi mwenyewe. Kwa kila mtu ana nafasi ya kuanza upya. Mtu asije akasema yule aliambiwa bala mimi ni mtu mbaya ndio maana ananinyanyasa. Sitajua habari ya mtu yote. Kila mtu nitamjua mimi mwenyewe. Kwa tunaanza nini jamani? Tunaanza upya.
Labda nichukue nafasi hii pia kukaribisha sana mkurugenzi wetu wa jiji la Mbeya katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Sisi tuko vizuri, tunaendelea salama na tunaahidi tutakupa ushirikiano wa 100%.
Pongeza sana ndugu yangu, kijana wangu, ndugu yangu John Nchimbi, kwanza kwa kuaminiwa na Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu majiji katika Tanzania tunajua yako majiji 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikuona kabisa kwamba wewe unaweza kumsaidia katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo hii ni neema pekee yake kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa na ni baraka kubwa sana kuonekana katika watu milioni 60, katika wale watu 6 kuonekana wewe umo ukapewa jiji la Mbeya. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa wewe, lakini na wewe pengine huwa Mheshimiwa Rais aliona jinsi ufanyaji kazi wako huko ulikokuwa, akaona kwamba unaweza kumsaidia katika nafasi ya kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Mimi nikukaribisha sana katika jiji la Mbeya. Najua wewe Mbeya ni nyumbani na Mbeya unaijua kwa kiasi fulani. Wakuu wa idara naamini kabisa watatoa ushirikiano wa hali ya juu kwako. Ni kuhakikisha kwamba baraza la madiwani litakuwa na wewe bega kwa bega katika kuleta maendeleo katika jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo uwe na amani katika jiji letu la Mbeya. Mbeya pazuri, Mbeya panafaa, lakini Mbeya panataka uchakarikaji wa hali ya juu. Na ninaamini kwa uwezo uliokuwa nao, umri wako bado kukimbia huku na huku, naamini tutaifanyia Mbeya makubwa na Mbeya itatoka hapa ilipo kusonga mbele kama vile ambavyo Tunahitaji kwenda katika hii miaka miwili iliyobaki kuona kwamba Mbeya inabadilika na Mbeya inakuwa Mbeya ya kisasa. Kwa hiyo naamini kabisa tutaendelea kushirikiana na wewe kama baraza la madiwani, lakini vivyo naamini wakuu wa idara wetu wako tayari kufanya kazi na wewe, watakupokea kwa mikono miwili. Cha muhimu, sisi wote ni binadamu, kila mmoja ana mapungufu yake. Mahala penye mapungufu tuambizane, tusonge mbele.
Wakili msomi dada yetu Trifonia, tumefanya naye kazi kwa mwaka mmoja na zaidi vizuri sana. Tumeshirikiana kwa kiwango cha kutosha kabisa. Yeye alinipokea hapa na alinifanya nikaizoea Mbeya kwa urahisi sana. Hivyo nitumie fursa hii kukushukuru kwa muda wote tuliofanya kazi pamoja, na yale mazuri tuliyojifunza kwako tutayaendeleza kwa nia njema ya kuiendeleza Mbeya yetu. Lakini kwa kuwa tunaamini safari ya maisha inaendelea, basi wewe endelea kuchapa kazi. Lakini pili, kwa mkurugenzi wetu mpya, nikukaribishe sana katika jiji la Mbeya na katika wilaya hii ya Mbeya. Karibu sana Mheshimiwa Mkurugenzi.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Lakini la pili, nimefurahishwa sana na kauli mbiu yako uliyokuja nayo kwamba tuna fursa ya kuanza upya kujenga kile ambacho tunakijenga kila siku, ila katika mtazamo mpya. Na kwa kuwa mengi yamesemwa na mkurugenzi mwenyewe pamoja na mstahiki meya, hii ndio dream team yako. Ni kwa muda niliofanya nao kazi, ni wapiganaji wazuri. Na kwa kuwa tumepata fursa ya kuanza upya, basi na mimi pia naanza upya. Na mimi leo ndo nimewafahamu. Naitwa Beno Malisa, ndio mkuu wenu wa wilaya. Kwa hiyo tuanze gurudumu upya. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, na kwa kuwa tukio la leo la kukaribishana, basi tukukaribishe sana, na tutatumia kila namna na kila nyenzo kukufanya ujisikie nyumbani, ili gurudumu letu linaanza mara moja baada ya kuwasili. Na kwa kuwa sio mpya kwenye majukumu, basi tunaamini hakuna kitakachochelewa. Sisi tukutakie kuishi kwema hapa Mbeya, na naamini utachukua muda mfupi kuzoea ili tuendeleze utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.